Asante maana wewe ni mwaminifu. Asante, hakuna kama wewe. Tunakushukuru, tunakuinua. Pokea sifa, wewe ni Bwana. Asante kwa huduma hii. Bwana, wewe ni mwaminifu. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni wa kipekee. Umetutuma hapa Bwana, umewezesha miguu yetu kuingia katika madhabahu haya ili useme na sisi. Tuko tayari Bwana, nena na sisi Mfalme, nena na sisi Baba, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we thank and we honor you. We bless you for who you are. Tunakushukuru, tunakuinua. Pokea sifa, wewe ni Bwana. Asante Baba wa milele na Baba wa uzima, wewe ni mwema. Tuko tayari Bwana kusikia mausia yako. Niko tayari Bwana kusikia kutoka kwako. E mfalme wetu, masikio yetu ya ndani, our inner ear, we pray that God, you shall open us, God. We thank and we honor you. We bless your name for who you are. We honor and magnify your name. Receive honor, receive praise, receive glory for who you are. We thank you and bless you. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Somebody say amen. Shangilia Bwana, somebody celebrate. Nataka uketi kwenye kiti, sio chini. Uketi kwenye kiti na ufunge macho dakika moja. Sit and close your eyes for 1 minute. Closing your eyes. Funga macho, na kila mtu afunge macho. Kila mtu, kuna sababu ninakwambia ufunge macho. Just close your eyes. Just close your eyes. Close kabisa. I want you to see whether you are seeing anything. When you are closing your eyes, are you seeing? Nataka ufunge macho and then try to see whether you can see. Umefunga macho, try to see. You see, that one is called vision. You don't use your naked eyes. There is another eye you use for you to see things that normal people can't see. Just close your eyes. I want to see whether you're seeing something. You can open your eyes. Hallelujah. Do you know me? Have you ever seen me? By then, which language should I use? Swahili or English? I'm used to English. Do you hear English? So I can mix, but I want to dwell on English kidogo, si ndio? Those people forgot English, you can hear from here, sir. And the rest, the Holy Spirit will help you. Amen. Before I continue, let me mention three things because I might forget. Thank you very much for the invitation. We bless the Lord. Amen. Asante sana kwa sababu ya madhabahu haya kuheshimika kuwa hapa tena ni mara ya pili. How many people remember me? I was here some back. And you people, you are the people of pressure. Your mchungaji. Your mchungaji has been calling me. You know, I don't leave my church. I don't go out. This is the only church I've gone out since I started ministry. I don't leave the church. This man can tell you. This man can tell you, I don't go out. I'm called Mombasa, wapi, I don't go. There is something I decided. I decided until nimalize 10 years kwa ministry, sitaki kutoka toka. But I thank you people, you've been a blessing to my life and you niliomba hii kukuja hapa, niliomba nikasikia. Niliomba alafu kufika Monday nikasikia roho imechange, nikapigia mchungaji. Sasa ni kama Mungu alikuwa mchungaji hakushika simu. Unajua kushika. Nikapiga Tuesday hakushika. Nikapigia jamaa mwingine anaitwa Paulo, pigia mchungaji mwambie sikuji. Na yeye akapiga haishikwi. Unajua mchungaji tumeongea naye asubuhi. Nikasema hata sitamwambia the plan. But I prayed on Friday, God opened it, just go and have a fellowship with the people of God in Ngong. Amen. Now there is a reason why I'm here, because I'm here not for my own, for myself, but there is what the Lord wants you people to hear today. That's why I'm here. Kuna kitu kimesababisha Mungu anilete nifike hapa salama wa salamin. Kwa sababu kama singekuwa ni kitu cha Bwana singefika salama wa salamin. Hallelujah. Nataka kushukuru this brother, Mungu akubariki. You're a vessel in the kingdom. I love the way you're pushing prayer. The only problem when you push prayer, people are not praying. Alafu when you come to praise, wanaimba sana, wana dance dance sana. Kudansi nimeona vile wanashangilia. But prayer is very important, and I love the way the man of God, God is using you to uplift this altar.
Because altar speaks, madhabahu huwa yananena, na madhabahu ambayo hayana maombi hayawezi kunena. Madhabahu ambayo yamedumu kwa maombi huwa yananena. This is my fifth year. I don't sleep in the house Fridays. We have a funny kesha in our place. Every Friday tuko na kesha, inaanza saa 4 na inaisha saa 11, na haina gitaa, haina kinanda, haina kitu yote, ni kuomba mpaka asubuhi. Tunakuwa na mtumishi na wengine, hatukuangi wengi, maana hiyo inachokesha. Yenye haina muziki inachokesha, yenye haina microphone inachokesha, yenye haina kinanda inachokeshanga, lakini ni wachache tu wanaweza kudili nayo. Tunariba sanda mpaka asubuhi every Friday. Nakwambia tumemwona Bwana. Amen. In our church we don't do harambee because of that. We don't fundraise. Ask the man will tell you. And things are happening. Amen. Praise the Lord. Yes, so prayer can do what money can do. See, if you have a secret you need to know is about prayer. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So just be serious in prayer na Mungu ataonekana. Asanteni sana kwa kukaribisha, nimekaribisha vizuri na nimefurahi kwa sababu ya nyinyi. I know some of you people demanded I come and I bless the Lord for that and we thank God. Now, we want to hear the word of God. Are you ready? That's why I'm dressed like this. Mtoto anashangaa huyu ni nani? I am dressed like this. I put on this one. Hii kitu mnaijua sana. Imekuwa ikitumika wakati wa maandamano sana na wale watu wanaitwa wale wanarekodi, msinisaliti. Serikali Subaru Boys wanikujie. Sina hiyo nguvu ya kukimbia. This is called hiding the identity. Mnajua hiyo? Bwana asifiwe. Wacha nikwambie kwa sababu ile kitu ilifanya hii kofia nimekaa nayo miaka 7, yes. Na kile kilifanya ninunue kofia ni kwa sababu mahali nilihamia pale Kinoo mwanzoni kulikuwa na wizi mkali sana. Wizi ilikuwa hapo, watu walikuwa wanaibiwa left and right, huwezi acha kitu nje usiku, machuma, hawa vijana wa scrap walikuwa wanang'oa mpaka nyumba zinajengwa madirisha, wanang'oa mpaka magate zile ziko, walikuwa wanafanya vituko. Na nikaamua sasa, kwa sababu hakuna mtu anashughulika, nijitolee. Na nikanunua hii kofia na kujacket kukubwa, na nikachonga vizuri njora smart, pande hii na pande hii. Hiyo kipindi nilishika vijana zaidi ya 30. Nilikuwa nawashika na waweka mahali na watandika nikiwa tu hivi. Na wacharaza sasa na hizo vitu wameshika wanawacha. Nishaishika mtu ameiba bata msinga kulukulu ameweka kwa gunia. Nishaishika mtu ameiba bata, hizi bata za kawaida. Nishashika mtu ameiba cherehani. Nishashika mtu ameiba baiskeli. Maana kastiri kalikuwa na giza tu. So watu walikuwa wakiwacha kisahau tu kitu nje wanaruka wanaiba. Sijui kama huko kwenu kuna hiyo tabia. Lakini nakwambia nilikomesha hiyo tabia. Nilishika wengi, nilikuwa natandika vizuri. Naona nikiwa hivyo sijui nakutandika. Nikiona ni kama uko na nguvu nasema nitakupiga risasi, unaingiza baridi na kuwa mnyonge na kukanyaga. Inaitwa hiding the identity. Kwa sababu ningekuwa na identity yangu nikiwacharaza watakuja kunipata wanitandike. Sasa siku moja nilikuwa nimeanza tu huduma. Mama moja alisikia nimeshika jirani, akatoka akasema, "Pastor, umeshikaje hao wanaume sita?" Walikuwa sita. Mtu mmoja nilishika wanaume sita. Sita. Na nimewaambia walale chini na walale na tumbo na mtu asipumue. Unajua ni saa 9 sasa hii ya usiku eh? Na nimewambia nitawapiga risasi. Unafikiri hata kama ni wewe? Na unajua nilikuwa nawatokelezea. Kwa najificha kwa mti alafu naruka kama ninja. Baba naambia. Wacha niwachane na hiyo. Now, what I am wearing is I'm wearing to bring a topic because you will never forget this. Hii hautasahau. Kuna mhubiri alikuja amevaa mask. Hii unaweza sahau maneno mengine yote nitazungumza, lakini hii hautasahau. Kwa sababu hujaona mchungaji amevaa hivi na amesimama kuhubiri. Hallelujah. Ujumbe wa leo ni identity. Sema identity. Sema identity. Ambia jirani yako identity. Sema identity. What is identity? Kabla sijaendelea, acha niite mzee asalamiane, kwa sababu nimemwambia ukienda mahali usiende peke yako, unaweza kutana na noma huko. Mzee, usalamie watu wa Mungu tu kwa sababu ya baraka za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Mimi ninayo furaha kuu sana kufika mbele mahali hapa ni kwa ajili ya huduma. Mchungaji ameniambia nimsindikishe na nikasema siwezi baki nyuma kwa maana ninamuelewa jinsi alivyo. Kwa hivyo ni furaha kubwa sana. Ninawapenda sana. Ninaona vile mmejitokeza. Wacha Mungu akazidi kuwatia nguvu na kuwatenda mema. Barikiweni.
Pigia mzee wangu makofi. What is identity? Kama kuna watu wana kalamu na karatasi kwa hii kanisa. Do you have some people who love to write? You know, when they brought a woman to Jesus, Jesus decided to write. Because a written thing is a serious thing. Listen, when you write something, it means what? Even judges, hakuna judge ama hakimu ambaye mniruhusu sasa nitoe, si ndio? Mmeelewa ni identity. Sasa mimi ndio huyo. Sasa nimetoa hii kwa sababu nilikuwa nataka kufanya introduction tu. Now, any judge who makes a judgment, he must write the judgment on somewhere. And he must write a judgment. Judges, they read judgment. They don't pronounce. So anytime you want to make it in life, be a writer. Jifundishe kubebanga karatasi kidogo na kitabu, unaandika kitu, kwa sababu kichwa yako si kompyuta. Hauwezi kukumbuka kila mstari nitakupea, lakini ninajua unaweza kukumbuka vitu vichache. But when you have written somewhere something, it is so powerful. SMS inaweza kukufunga. Nilienda siku moja kotini, nikasikia mtu amepigwa fine ya 30,000 juu ya kuandika SMS. Written thing is very powerful. Amen. Mimi na mke wangu tulifanya harusi na haingekamilika bila kuandika mahali kusign. Dada yangu najua tu ulisign kitu inaitwa marriage certificate. Hapo mtu kukutoa hapo kwa hiyo ndoa ni kizungumkuti. Hata Mulamwah, hata nani in losa wakileta kinyolilo wanajuanga hapa ni ngori wa ngori. Wale wazee mjapeleka kitu kwa bibi yenu na mjaandika hiyo certificate, mko kwa hatari. Huyo mke uko naye si mke wako. Huyo unakaa naye ni kama stay. Umeolewa na mzee wako hajaipeleka ng'ombe kwenyu, wewe ni kama stay. Hauna hiyo ng'ombe na hiyo karatasi ni rubber stamp. Mama mzee sikwambie nitaenda, ninapanga, msukume. Msukume. Kama atakataa niite nikuonyeshe vile nafanyanga wa huko kwetu. Mimi ndio dawa ya wazee ambao wapeleki kitu kwa kina dada. Bwana asifiwe. Hawa ni wezi, wameiba msichana wenyewe. Mimi najua kule kwetu nimedili nao sana. Kila mwaka lazima nipeleke kadhaa kwao. By force by fire. Na sasa nawasaidianga. Namwambia uko na ng'ombe ngapi? Anasema mbili, nasema nakuongezea tatu. Sasa hana choice mpaka apeleke. Si anaongezewa mpaka atapeleka. Bwana asifiwe. Now, today God wants us to study something. Amen. Anajali. Anajali. Today God wants us to study something. Anataka tujifundishe kitu kinaitwa identity. Identity ni kitambulisho. Kwa lugha nyingine ni kujijua, ni kujifahamu, ni kujielewa. Amen. Identity. What is identity if I define for those who are writing? Identity is a characteristics, feeling or a belief that distinguishes people from one another. Ni tabia ama ni kitu cha kugawanisha ama kutenganisha watu, mtu na mwingine. It is what distinguishes from one person to another. Identity. Another definition. Hallelujah. It says who you are. Identity. Kitambulisho kinasemanga wewe ni nani. Kwenyu ni wapi? Kakamega. Kakamega wapi? Khwisero. Khwisero wapi? Ikolomelo wewe Mumbindisi. Rwanda. It says of who you are. It allows people to know you more. Identity. It proves who you are, the kind of a person you are as an individual. For those who are writing, we are defining identity. Hallelujah. Can we read the verse? Praise be to God. First Peter, chapter number 2.
Asifiwe. Ukiona umepewa nafasi kwa madhabahu nyingine ambayo si ile umezoea, ni heshima. Sasa una behave. You don't miss, you could be misbehave, you'll never be called again. You have to behave well. Amen? You have to, so that next time you can be. So kwa wale watumishi wako hapa, kama ndugu yangu, when you go to somebody's madhabahu unanyenyekea, unatii. The Bible says a prophet is submissive to another prophet. Right now I'm submissive under the anointing of our pastor. Mimi niko chini yako. Na asante sana kwa kukubali na mtumishi mwingine nanyenyekea. Amen. Nasikia kutetemeka. Yesu anipee nguvu. Hallelujah. Kama ndio kwetu ningekuwa nimeruka mpaka huko mlango. Hapa nilienda kuhubiri siku moja Anglican, nikatoka kwa pulpit nikashuka chini. Nikaambiwa umekosea bishop. Kukua hapo kwa pulpit ni kukaa chini ya bishop. Wajawahi niita tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So it is important when you go somewhere, you behave. Hallelujah. You try to behave well. Tabia ya kwenyu unawacha kwenu. Amen. Tabia ya Waluya unawacha huko. Praise the Lord. Chakula ukipewa usilambe sahani. Bakisha kidogo tu mchele tatu. Uonekane wewe ni mtu serious. Ukipewa chai na mkate, hata kama unasikia kuongeza ya tano, kula tu pisi mbili. Ingine jazia kwa nyumba yako. Rudisha hiyo tabia ya ulafi kwako. Kwa wenyewe behave. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Aya, watu wamepoteza vitu juu ya hiyo tabia mbaya. Kijana mmoja aliandikwa kazi hapa Kenya Airways, kazi ya 180,000, alifutwa kwa sababu ya sukari. Alikuwa anapitianga chicha ile sukari imebaki ya staff anabeba. Siku hiyo alibeba ile mpiko imebaki kama kanusu. Alafu aka nitaisema. Alafu akabeba akasukari, sababu sasa hakuna mtu anakuuliza. Lakini kumbe kulikuwa na mtu anamchunguza pale. Ilikuwa tabia tu kwa viti ya bwerere. Usipende viti ya bwerere ndugu yangu. Alipofika kwa gate wakamsaja akampata na sukari. Sukari yenye ilikuwa imetumika kilo imebaki kidogo, ilimfuta kazi ya 180,000. Kuna tutabia twingine, please upana behave sometimes ni kama huna haja. Enda mahali watu wanakula chakula, kuku iko hapo, behave ni kama kulange kuku. Hii chakula imeua watu wengi. Chakula tu imeua Waluya na imeua Wajaluo na alafu Kikuyu anatuambia ati nyinyi Waluya mnapenda chakula. Kila mtu anapenda chakula. Hiyo vitu kutuambianga hapo hiyo buzi muache. Lakini ukiwa kwako kula mpaka lamba sana. Ndio usave bili ya maji. Make sure sahani ni safi. Kwa wenyewe wachao sahani kidogo na uchafu. Wengine ameenda kwa sherehe na ngangana mfupa, wachia kwa mbwa mfupa pia hata ijue kuna wageni. Wageni wengine wako na discipline. Na kung'uta mfupa unamaliza si sawa. Kuna tabia bana beba kwa wenyewe. Ukiwa huko behave ni kama hata harufu ya chapati unanga haja nayo. Kuna heshima unapatanga by the way. Watu wameng'ang'ania kwa laini na wewe umekataa kuamka. Unaambia sio ndio kwa mimi niko sawa, niko sawa. Unaona mtu anajitolea huko anasema wacha nikuletee, wacha nikuletee. Huyu mzee nimemfundisha vitu, nikikuja nilimwambia ndugu yangu huko Church of God wananiwekeanga chai. Lakini juu tulitoka mapema, you never know. Tuingie hapa tugonge chai na mayai yetu tatu ta. Hii energy ni ya mayai. Tukagonga pa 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 pa. Na tumefika hapa nikawa natupa maji, natupa maji. Leo nikasema labda sasa lunch. Nakubali sasa. Nakubali sasa. Umeona sasa? Umeona sasa? Sasa ona. Hapa hapa hapa. Hapa lazima kuwe mjanja. Sisi huwa tunapenda kwenda harusi sana na mke wangu. Na kabla tuende kwa harusi tunapikanga asubuhi mchele na njahe na nyama. Tunakula tunashiba. Alafu tunajibebea maji yetu. Wakati uking'ang'ania kwa laini ukipigana hapo sisi tumetulia. Wajina na watu kwa tumetulia tu. Hatunanga pressure ya chakula ya huko. Sasa tumeshiba.
Haujiaibishi. Mzee mmoja alipanga laini, kwa kulikuwa na laini ya wamama na laini ya wazee. Mzee mmoja akaenda kwa laini ya wamama. Wamama walimtukana, mjinga wewe, wewe hata huna akili. Na wanasema wamama wanaweza kuvamia. Mzee aliaibika hata harusi kuisha. Ibidi ameenda. Sababu ya sahani kidogo namna hii ya mchele. Bwana asifiwe. Sema identity. The way a person, a group of things are recognized or defined based on uniqueness or unique character, qualifies or qualities or beliefs, how you relate with the people. That is your identity. Nirudie tena kabla sijasoma First Peter. Nilikuwa nimesema tusome First Peter. Nasema identity can be defined as the way people, person, group of things are recognized or defined based on unique characters. Kuna tabia inakufanyanga watu wakuelewe zaidi. Kuna kitu kina, you see, when we talk about identity, we have what we call real you and ideal you. Nipeana mfano. Real you is when you are in that bedroom alone. Your bedroom. That is real you. Ideal you is when you are outside where people are. You see, this, you may think this suit is real me. Real you is the vest that is inside and the under pressure. When you want to know a man, mtu anaweza dunga suti hivi, ako smart, lakini under iko na mashimo ni kama imepigwa risasi. Wapi kale kaanka chief kangu? Liaka nimekapata, asante. Real you is the vest that is inside this good cloth. Hiyo vest nitaniambia wewe ni nani. Na hiyo under pressure. I saw one day a man leaving a supermarket. Amejaza trolley kutoka kwa Naivas. Alafu alikuwa anasukuma trolley. Lakini under pressure ilikuwa kama uzi imekatika katika. Trouser ilikuwa imeinama kidogo. Amejaza vitu za 10,000 lakini under pressure ni ya 200, hawezi. That's the real you. Vijana walikuwa hapa mayouth, sijui kama wanaweza kuja wasikize hii neno ama teams, kwa sababu hii ujumbe itawasaidia kugrow. Kama wanaweza pata nafasi wajifiche tu muhumu. Niliwasikia wakienda hivi nyuma, kama wako ni sawa. You see my brother, you need to understand the idea. Look, wakina mama wako hapa. Nataka niongeleshe wakina mama. I am 100% sure kuna wamama wanajua kutengeneza sitting room. Sitting room nyingi za wamama hapa ni smart, lakini bedroom ni maajabu ya Musa. Staajabu ya Farao. Ile maji iliyoshia miguu jana iko chini ya kitanda. Viatu mvua ilinyesha last week iko chini ya kitanda. Mende wamejaa hiyo nyumba. Shuka haufuangi, maana hakuna mtu anaingia huko ndani. If I want to know you, I just enter your bedroom and I know the kind of person you are. And you make a mistake. Magonjwa mingi inatokanga bedroom. Sitting room ambayo unang'arisanga inakuwa smart ndio watu waone, unakaanga masaa mawili matatu. Bedroom unakaanga 8 hours kwa bedroom. Angalia hiyo bedroom inakuletea ugonjwa. Chini unapumuanga viatu ya matope ya last year. Mende wamejaa na panya. Hiyo ndio nyumba yao, unapumuanga uchafu, unapumuanga takataka, na hapo unalalanga 8 hours every day. Hiyo ndio inafaa ikuwe smart than in the sitting room. Wadada, really you is wakati umeamka asubuhi na stocking, haujaweka foundation, manicure, pedicure. That is really vijana mkitaka kuoa na wakina dada asubuhi mapema utamjua. Wanawekanga vitu mpaka unashindwa kujua kama ni Shiro, au unashindwa ni huyu ama si yule. Kwanza siku ya harusi ndio wanatuchanganyanga. Huyu msichana sana kwanga mweusi. Sio msichana kwa mweusi. Amekuwa mweupe lini? Bwana asifiwe. Kuna mwingine alisema tu wanajitengenezanga mpaka wakiingia kanisa kama hapa kuabudu Mungu anashindwa huyu ni Florence ama ni Nanjala. Mna confuse the Holy Spirit.
Peter chapter number 1 verse 20 now, verse 9, sorry. Chapter 2 verse 20. First Peter. First Peter. Maandiko yanasema, but you are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people. You see, you are chosen and set apart. But the problem, when I was coming up, my brother was preaching and he said, some of you don't know who you are. I thought he was, nikafikiria huyu ndugu kwa anataka kugusa neno yangu. Kwani amenilana na mwambia na hubiria. Ati some of you hapa Ngong mnafaa kuwa mmefanya mambo makubwa, ni vile hamjijui. Inaitwa identity crisis. Because you need to know who you are in the kingdom of God. You are a chosen generation, peculiar, special people, priesthood of God. You are not just any other person. Hauwezi kuomba vile unaomba hapa hivi, ati mambo yako ibaki kawaida na mwingine alale kwa nyumba muzoeane ama mufanane. They must be a different. But because you don't know your identity, that's why you're behaving like a cockroach. Yaani ufana kuli ndukusi, unajua ndukusi. Kuna watu wanaendanga mbele za Mungu, Baba, mimi sistahili mbele yako, mimi ni takataka, mimi ni kama mende, hata sifai. Mungu anasema unafaa, na unasema sifai, because you don't know who you are. When you know your identity, right, for those who are writing, I'm giving some points. When you know your identity, you don't copy or imitate. You become a unique fella. When you copy or you imitate, you become second hand, second best. If you know who you are, you will never copy. Galatians chapter number 6 verse 20. Galatians chapter number 6 verse 1 5. Nitakimbia kidogo, hii somo ni kubwa, lakini I need to go very fast. The Bible says in Galatians chapter number 6 and verse 1 5. Naandika tu. Wagalatia 6 mstari wa 4 na wa 5. Let everyone examine their own work. Each one should carry their own load. Be focused on your path, not comparing with others. When you know your identity, you will never copy any man or woman, because you know you are in the kingdom of God. You become original. When you don't copy, you become original. When you copy, you become a counterfeit. So many people are counterfeit today. Wasichana wengi wa Kenya wanaona msichana kwa TV amevaa kanguo kafupi kakona slit. Alafu wanavaa, wanatembea na kwa street. Ule amevaa akiwa kwa theater. Ni nguo ya theater. Wewe unataka kusurura naye Ngong. Hiyo ni ya kuact kwa soap opera. Wewe unataka usurure naye Ngong matasia watu wakuone. Last Sunday ilikuwa Youth Sunday kule kanisani na train vijana. Alafu nilipoingia hivi asubuhi kanisani nikaona msichana mmoja kwa pale mbele amepiga skirt nzuri tu lakini slit imefika hapa. Nikaita mama wa kanisa, ambia huyo dada atoke mbio. Nikichange akili yangu na police station. Na alitoka. Kwa sababu kanisa haiwezi kuwa mahala pa sarakasi na vituko. Lazima tuweke heshima. Ukitaka kuvaa vaa kwa nyumba. Nimekwambia tabia zingine usilete ukubakisha kwa nyumba yako huko na mzee wako. Kuna vitu unakuja kutuonyesha nini? Unajua kina mama wanakaanga kwa kioo kama 3 hours andako ati ang'are mpaka watu wachache leo wakiingia watu washangae. Anabadilisha nguo hii, mama asubuhi unapata amechange nguo kama 5. Unajaribu kuona ile itashika watu. Watu watashikwa, hii nitawakunywa na straw.
This world, but be transformed by the renewal of your mind. Knowing your identity keeps you from copying worldly ways. If you know who you are as a child of God, a royal priesthood, a chosen generation, you will not copy the systems of this world, but you'll be transformed. Romans. Why? Because you are unique. That's what, listen, do you know what is your a well-defined identity? It is your fingerprints. Imagine. You don't look like your mother fingerprints. You don't look your father's fingerprints. Now, why should you copy people? If your fingerprints don't resemble, at least they could be resembling at least your mother because of the blood, the lineage thing. But the fingerprints has refused. Hata uende wapi, hazijawahi fanana. We are over 6-7 billion people in the world, and your fingerprints hazifananangi. That's how unique you are. That is your identity. So you cannot compete with anybody because already your fingerprints inasema you are different from even your own people. Even your own child is different from you, cannot look like you, and you should not teach your children to be like you. Because you are doing a mistake. Because the fingerprints of your children don't look like yours. You know how I pray for my children and the children in the church? When they tell me they want to be pilot, others doctors, I tell them, you shall be great. Because great is constant. You shall be great. Because I just need them to be great. If they want to be teachers, they shall be great teachers. If they want to be doctors, they should be doctors, not just doctor. You need to pray for your children for greatness. When you are praying, by the way, man of God, I wish these people could understand some of the things you do here, because I was just observing what you're doing. I'm very observant. When it comes to prayer, I'm very sensitive. When the man of God does you lift up your hands, some people are just watching, looking, you are tired. Kuna kijana huko kanisani anatuongozeaga worship, anaitwa Mwale Apostle. Alituambia hakuwa anaelewa wakisema inua mikono. Alikuwa amezoea tu watu wainui. Siku moja akapitia Kawangware, akapata na vijana wezi, wakamwambia inua mikono juu. Wakatoa pistol, inua mikono juu. Akainua na kumwambia piga magoti. Ukiwa umeinua mikono, akapiga magoti. Wakamwambia tembea ukiwa umeinua mikono na magoti kutoka hapa mpaka huko. Akatii. Akasema alitii sababu ya bunduki. Mtu wa Mungu ana bunduki anakuambia inua mikono, na muangalia namna hii. Siku moja utakutana na vijana watakupigisha makofi. Nataka niongee na kina mama na wazee kabla hiyo topic ni kama Mungu anataka niseme hii. Listen, hiyo mikono iko na power. Umewaambia we pray for the palm of our hands. But some people don't understand that. Next Sunday repeat. Naweka emphasis to repeat hiyo maombi. Na waonyeshe kupush hiyo maombi. Because your hands are powerful. The Bible says, and God said, He shall bless the work of your hands. The Bible says, and Elijah aliletewa ujumbe akaambiwa, we see something small like a hand of God. Biblia inasema that hand of God was upon Elijah. Unaona chariot ya mfalme na mbio yake yote, because mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elijah. Alikimbia akamshinda mfalme, alimpata, alifika. Sasa wazazi, sikiza, hiyo mikono yako si ya kuchapa mtoto. Mko na tabia mbaya kupiganga watoto. Hii generation haipigwi. Generation yetu kwa tunapigwa, tunaambiwa utakula na tunalala hivyo. Hebu ambie generation ukuli, anatoka kidogo anarudi na mkate na maziwa. Hii si generation ya kutisha. Hii vijana wa miaka 19 walifanya serikali inaitwa nini kitu walisimamisha? Vijana wa miaka 19, sisi wazee tulikuwa tumejikunja. Sasa hawa Team Alpha hawa Hawa watanyonga mtu hawa Kenya hii. Corrupt watanyongesha mtu hawa. Hawa wataweka sheria ya kunyonga mtu corrupt. Hawa. Niko na kasichana kadogo miaka 6 kanaimbishanga praise huko kwetu church. Na kabianga money kakipiga kanaongea sana kama mimi. Kanambia, "Hey Sifa, take it easy. Money doesn't like noise." Sasa leo niliongea kidogo, sijui nilikuwa nasema, nikamwambia, "Daddy, you told me you're making noise." Nikasema, "Why? You said money doesn't like noise." So, oh, sorry, sorry. Let me cool down, let me cool down. Kana nikumbusha, money doesn't like noise. Pesa haipendi kelele. Ndio naona bank zinakuwa kimya. Shisikia mtu akipiga kwa bank. Sasa piga nyumba yako kelele uone kama pesa itaingia hapo. Unagombana gombana bibi yako na kuna pesa. Mnaifukuza pesa napenda kimya. Gombananga tu na mama ukiingia ni kisirani. Mnaanzana hapo juu ya sukuma. Na watu wanakula nyama na wagombani. Kuna mzee mmoja walipanga na bibi yake wakasema, hii kijiji yetu sisi ndio hatuna ng'ombe. Wakasema tupange kununua ng'ombe. Wakaongea vizuri, mama akasema ni sawa. Mzee akasema nitanunua ng'ombe lakini wewe utakuwa unakatia majani, mimi natokanga. Mama akasema sawa. Halafu mzee akasema waongea wakaongea, nikibwana bonga tu. Nikikuja jioni nitakuwa nakamua. Mama anasema sawa. Mama akasema sawa. Na wewe ukikamua na mimi naweka maziwa kwa kikapu. Ni yeye. Na yeye mzee anasema mimi naenda kuuza. Mama akasema hapana, huwezi uza maziwa sababu mimi ndio nitakuwa nimekamua ng'ombe. Mzee anasema hapana, mimi ndio nimenunua ng'ombe, mimi ndio nafanya yeye niuze maziwa. Wakabishana wakabishana, mzee akapiga mama kofi pa na hawajanunua ng'ombe. So wazee, hiyo mikono amuka asubuhi baba. Wekelea mtoto wako mkono. Mwambie mimi ndio baba yako niliyekuzaa. Na kutangazia utakuwa mtu wa ajabu. Na kubarikisha wewe ni mtoto wangu. Nasema utakuwa mshindi kwa jina la Yesu. Kila asubuhi. Msichana wangu ako 10 years ndio tuchezea keyboard church 670. Hata nilikuwa nataka kuja na mimi lakini sasa kuna ule kijana ambaye utupigie mwingine amesafiri. Ungeona vile anachezanga hiyo kitu. 7 anapiga hiyo kitu kama uliza ule mzee. Na kuchurch tuko na TV, tuko na TV church, yeye bado ndio anakuanga media. Unajua ni kwa nini? Akiwa kwa tumbo ya mamake vile huyo yako, kila asubuhi kabla nitoke nilikuwa nawekaga mkono hapo. Nasema Father, I thank you for this blessing. Naenda. Jioni nikisema Father, I thank you for this lady, this man. Nilikuwa najua either bless. Sasa ilifika mahali mama yake akaniambia nikiingia akisikia nimeongea alikuwa anatupa mateke. Huyu anaweza elewa hiyo lugha. Mzee, hii huwezi shikanisha. Mama hapa anapusha mateke, anacheza, anacheza. Kila, do you know mpaka leo, do you know mpaka leo, ulize mzee tunakuwa na maombi asubuhi. 5:40 natokanga ile kupiga simu, nimewanunulia simu ya hii house na waombea nikiwa church every day, every day. I got 10 years. I've never missed. Hata nikisafiri nimeenda Mombasa ama wapi, huwa nachukua simu na wanajua nikisahau wananikumbusha. Wakitaka kulala lazima tuombe na wao, ni declare. Wanasema daddy, you have not declared something of our life. Na declare na wawekea mikono. Tulihamisha shule ya private tukapeleka government school. Akakuja number 57 out of 60. Nikamwambia my God, you're amazing. Imagine umeshinda wajinga watatu, nyuma yako kuna wajinga watatu. And I'm buying you pizza. I am buying you pizza. Nikampeleza pizza ina, nikamnunulia pizza, nikamwambia wajinga wako nyuma yako watatu. Wewe sio mjinga. Wewe ni mwerevu, umeshinda watatu. Let me tell you what happened. Second term walifanya exam junior wakifungua shule kama mid. Akuja namba 36. Nikamwambia, what do you want me to do for you? See, sasa behind you there are over 30 stupid people. You are the one sister. Nikampeleka Java, nikampeleka Mombasa. Alisema nataka kwenda Mombasa, nikampeleka Mombasa kuswim siku tatu na sister yake na mama yake walipatia bahati hapo.
Ange kama si yeye angeenda. Hawa walihang kwa mgongo yake. Hii term wakifunga hii ya mwisho. Yeah? Wakifunga hii ya mwisho. It's okay, don't worry. Hata kama ni ile mzee. Hii term hii yenye iliisha second wakuja third. Hebu guess alikuwa namba ngapi? Namba 6. Mpaka akasimamishwa class. Wanafunzi wote wakaambiwa wasimame. Na wala kuja nikupigia makofi. Wajinga wakapigia msichana wangu mwenyewe. Na wewe mtoto akiwa namba 52, wewe ni mjinga kama mama yako. Wewe una waste school fees tu. Wewe hata huna akili. Hata sisi nalipa shule ya nini? Ndio CBC. Unajua kwa hiyo shule yao wanapeananga namba lakini siri siri. Kwa sababu CBC hairuhusu hiyo. At least ujue progress ya mtoto. Ndio CBC ilitoa hiyo kitu kwa sababu walielewa ya kwamba mtoto na CBC mtoto repeat. Anaenda akienda kwa sababu si masomo. Sasa hii msichana wangu huyo msichana wangu, thank you. Huyo msichana wangu huyo, man of God. Umesumbuka sana na maisha yangu. Na nimeprophesy mzee. Alafu kama ungekuja leo church, hebu imagine. Unaona? Mwingine unasukuma ukuje kanisani. Maana God amekuwa akipigana hivi vitu kuanzia asubuhi, ubarikiwe. Na pesa inakuja. Oye, money is coming. Oya. Ikikuwa mingi mingi, mimi ndio nimekutolea unabii, si pastor wako. Ikikuwa mingi unitafute. Pesa is coming. Mzazi, jifundishe kuwekeanga mtoto wako mikono na unamtangazia mikono yako ninamlisha, ndio inamvalisha, ndio inamlipia school fees. Ina nguvu ya kumfanya kile anataka akue. Msichana wangu ako 10 years na anaendeshanga gari ya manual. Niko na gari ya manual. Yanatoanga home na narudisha nyumbani. Nimemwallow kujua vitu. Kompyuta ako sawa, hiyo ako sawa. Tuko na TV, yeye ndio media personality. Kama sasa hivi ningekuwa nakuhubiri, ningesema Matthew chapter 10 ameshaiweka iko pale. Ule mzee anajua. Na kwa sababu hiyo wageni wakitembea kanisani huwa wanambariki. Saa hii as we talk at the age of 10 ako na 27,000 nimemwekea. Nikamwambia when you reach 15 you'll be a millionaire. Anasema I know. Nikamwambia how do you know? Because of you. Siku moja alienda kwa soko na mama yake akaona hizi vitambaa mnajifunza mnafunga kama hii. Jini kuuzwa 200 ama 100 ngapi? Akaambia mama yake amnunulie. Mama yake akasema kitambaa ni bei kali. Akasema you're joking with me, I have 27,000 mother. 200. Ilibidi mama yake amnunulie, yeye ibika alinunulia. Mama anasema ni bei kali, ni 200 na msichana anamwambia niko na 27,000. Naweza kununulia. Nikunitisha hapo. Bless your children, parents who are here. Sio kupiga piga na mtoto na kumshautia. Hebu imagine ningeshautia msichana from 57 angerudi 60. Sasa yako top 10. Muombe cheza tu mdogo, wapime pimia hapo. Siku moja atasikia 1. Alafu narudi 2. Apima pima 1. Hapo final unapiga sasa kama Kipchoge. Nyuma mgongo ya mtu chu, unaruka mna hii. Identity. Ambia jirani yako identity. Sema identity. Proverbs chapter number 14 verse 30 tusome hiyo, andika. Proverbs 14:30 tusome hiyo. My goodness. My goodness. Naongea na kina nani hapa? Naongea na kina nani? Am I to somebody who wants to understand yeye ni nani? Ama ninaongea na watu ambao hawajijui? Nataka mtu leo ajijue, ajielewe, ajifahamu. Nani amepata hiyo nisomee? Proverbs chapter number 14 verse 30. Nani amepata? Soma. Chukua mic hapa, shout, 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 mpatie mic. Leo nitasaidiwa na watu. Nisomee my sister. God bless you. God bless you.
Proverbs 14:30.
Inasema
A heart at peace gives life to the body, but envy rots the bone.
Envy rules the bone. If you don't know your identity, you will start to compete people. You will start to imitate people.
And because you are copying people, you cannot defeat her. The spirit of envy inaanza kujaa ndani yako. Watu wakishindana, wivu inaingianga. Ndio unaona hata kwenye nyumbani ukinunua kitu, watu wa kwanza wale wanakuwa na shida na wewe ukiendelea ni watu wa familia yako, ndugu zako ndio wanakuwa na shida. Ukianza kusonga juu, watu wanakupiga kwa vita ni wale watu wa karibu na wewe. Wanasema huyu ameenda huko Nairobi akakuwa mwizi. Hawataki unone vile ulienda umekonda urudi umekonda. Ni watu wa familia yenu, kikulacho kinguoni mwenu. Envy imejaa kwa familia. Because you don't have peace, you are competing. Anytime you compete, you lose peace. Anytime you compete, you lose the understanding of the things of God. Then you go unnatural. You go flesh, flesh. Flesh will lead you. Flesh. Because you have forgotten that you're unique. You see, mimi siwezi kufanana na mtu mwingine yoyote. I am unique. Unaona mtu anasema nataka gari kama yule. Nataka. That is envy, spirit of envy. When you know, another point, when you know your identity, you are confident about yourself, and therefore you overcome these following things. Listen, when you know your identity, you become confident that you overcome, number one, fear. You are confident. You can fear nothing. You know who you are. Unajua wewe ni nani. When you know your identity, you are confident, and therefore you overcome doubt. When you know your identity, you are confident, and therefore you overcome shame. Hizo ndio vitu zinamaliza watu. Doubt, fear is the opposite of faith, and shame. Last Sunday but one, I called a girl in the midst of people. Nikamwambia kuja nikuombee. Alikuwa amevaa kofia. Msichana. Alipofika hapo mbele, nikamwambia toa kofia nikuombee, akakataa na akarudi. Akakataa. And people walikuwa wanashangaa, nikamwambia no, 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 leave her alone. Please don't, don't, don't. Watu wakaanza, no, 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 leave her alone. Somebody, sister, don't worry. God is faithful. After ibada nikatafuta, nikatumana msichana aitwe. Akakuja kwa ofisi. Akaniambia nywele yake ni mbaya sana. Ndio maana hangetoa kofia. So I understood her. So nikamwambia, I want to give you money uende utengeneze nywele. So I gave her money. I gave her money. But the people begin to blame her. Amekataa kuheshimu mchungaji. I understood her. She's shameful because she don't know who she is about her hair. And because of that, nobody has taught her that she should be confident for whom she is. And I told her, you know what? From today I declare this will be the last time you'll have shame from the hair. You'll be getting money ya kutengeneza. Katika jina la Yesu. Ladies can be ashamed with very small things. Wadada wanaaibikana na vitu kidogo sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mimi kwa washirika wangu sikulangi kwao. I don't eat from washirika's place. And I have several reasons. One of the reasons is because ladies, you honor men of God so much than your husband, which is wrong. Hiyo boma kuchinjwangi kuku. Na watu mara ya mwisho kula kuku ni kitambo. Sasa mchungaji akikuja kuku inachinjwa. Alafu mchungaji anaweka karibu nyama yote. Mzee wa boma anapewa shingo na miguu. Unajua, acha nisiende sana. Mwambie I have to behave. I teach ladies, the husband you have in your house is the guest number one. When you are cooking, make sure that man eats in the best plate amongst many plates that you have in the house. And the cup ya mzee wako inafaa ikuwe unique. Mimi kwangu ukikuja utajua mimi ndio mwenye boma. Isani yenyewe imetaingala namna hii, kubwa namna hii. Kikombe yangu ni refu, ni refu kuliko. Yaani tukiwa kwa meza mnajua tu ndio mwenye boma. Yaani hamtafuti. Usani kwangu na kwangu hapa namna hii refu na mimi kupana, kuplata. Okuru kukari kabisa namna hii. Alafu kikombe kwa refu namna hii. Mimi ndio mwenye boma. Nagonga tu polepole nikiangalia na vitu sani yenyewe ndogo ndogo.
Number 2, watoto wako ndio visitors number 2. Hakuna sahani ya mgeni. Watu wa mama wamekatalia sahani smart smart ziko kwa road. Iti sahani table cheni balera. Kwani unaleta hizo sahani kwa nyumba waza? Ndio ni sahani, kikombe ni ya mgeni. Mgeni gani? Mgeni number 1 bwana yako, mgeni number 2 watoto wako. Wakule na sahani the best. Pana pa watoto chakula na plastic. Tena imeraruka, ilichomwa na moto, ulisogeza karibu na jiko. Jua hujijui. You see, identity gives you confidence, boldness, peace and stability. You can't do or compare or do a comparison. You can't walk in confusion or doubt when you have know who you are. Identity. Hallelujah. Bwana asifiwe. Proverbs 28 verse. Tusome hiyo. You see, when you know you are, as ukisoma Proverbs 28 verse 1, you don't need people's approval. You just need approval from God because you know who you are. Let people say what they want to say, but there is something that God is saying about you. Your problem, you listen to people too much. What people are saying, you have forgotten to lift up your ears up and listen to what God is saying. What God is saying, it is obvious. It is the opposite of what people are saying. What is the will of God upon your life? Proverbs 28 verse 1.
It says, the wicked man flies,
It says, thank you, sir. The wicked man flies.
though no one pursues, but the righteous are bold as a lion.
Aha. Aha. The righteous, they know they are bold as lion. Righteous people. They are bold. They are not cowards. Why? Because they know who they are in the kingdom of God. Bwana asifiwe. So you are here seeking for approval of people, appraisal from people. You are wasting your time. You want to please people. Men please.